Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, hiki ni kipindi cha ufahamu wa Quran na ufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Quran. Kama tunavyosema kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya Quran ni ilmu, ilmu fil khitab. Hii ni ilmu kisha inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema kwamba ilmu yoyote huwa iko na qaida, na ilmu al-Quran nayo pia iko na qaida, na tumezitaja qaida katika halqa za nyuma. Tumetaja al-lughatul arabiyya, lisanun arabiyyi, tumetaja la'allahum liqaumin yatadhakkarun. Tumetaja qaida zote ambazo kwamba zinatakiwa uwe ni mwenye kuzifuata ndiyo ufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, nini dalala yake? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya kwanza alomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad iqra, yani soma, bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo ni vipi kusoma kwa bismi rabbika alladhi khalaq? Vipi kusoma iqra? Mwenyezi Mungu anaposema iqra, aliposema iqra bismi rabbika, vipi utasoma bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, vipi utasoma? Kwa hivyo leo tunazungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, dalala zake, ili tupate kufahamu nini maana ya kila kilma kiliomo ndani ya aya kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, ameanza na jina la Allah. Kwa hivyo Allah ni nini? Allah ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yule Mola ambaye kwamba tunayemwabudu basi ana jina na jina lake ni Allah. Kwa hivyo Allah ni jina la yule ambaye kwamba tunayemwabudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Taha aya ya 98 atuambia innama ilahukumullah alladhi la ilaha illa huwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutambulisha na kutujulisha kwamba ilahuna, Mola wetu ni Allah, yani amejipa jina na jina lenyewe ni Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema innama ilahukum, na ilah, kilma cha ilah asli yake ni aliha. Maana ya aliha lugha ya Kiarabu tunasema aliha ilaihi, ay iltaja ilaihi wa tadhallala lahu. Yani aliha kwenye lugha ya Kiarabu tunaposema aliha ilaihi, yani amemtegemea yeye na akawa ni mwenye kudhalilika mbele yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema innama ilahukumullah, hakika yule Mola wenu ambaye kwamba munamtegemea na kudhalilika mbele yake ni huyo jina lake anayeitwa Allah. Kwa hivyo tumejua kwamba Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, ismu min asma'illah. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia innama ilahukum Allah. Na ndiyo kwenye swala tunaposimama katika swala huwa tunasema Allahu Akbar. Hatusemi Rabbul Akbar, la, tunasema Allahu Akbar.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Suratu Taha aya ya 14, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa aqimi salata lidhikri, simamisheni swala lidhikri, yani dhikri ya nani? Dhikri ya Allah ama dhikri ya Rabbu ama dhikri ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya Suratul Jumaa atuambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah walaysa ila dhikri rabbi, la ila dhikrillah. Ndio tukisimama kuswali tunasema Allahu Akbar, wala hatusemi Rabbul Akbar. Na huyu Rabbu ni nani? Ikiwa hatusemi Rabbul Akbar tunasema Allahu Akbar. Tunataka kumjua na huyu Rabbu dalala yake ni nini, kilma cha Ar-Rabbu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Isra'i atuambia qul ud'u Allah, aya ya 110, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyama tad'u falahul asmaul husna. Na sisi kama tunavyojua, unapoomba dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa tunasema Allahumma ighfir lana ama tunasema Rabbana ighfir lana, moja katika hizo mbili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman, Allah ilahuna, na huyu Rahman huwa Rabbuna. Kwa hivyo ilahuna Allah wa Rabbuna Rahman. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema qul ud'u Allaha au ud'u Rahman. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu na Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu, wala sio sifa za Mwenyezi Mungu. La, haya mawili ni majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilahuna ismuhu Allah, Mola wetu yule tunayemtegemea jina lake amejipa mwenyewe kwamba anaitwa Allah. Na Rabbuna ni Ar-Rahman, amejipa jina lake yeye mwenyewe ndo alojipa jina kama hili akajiita Ar-Rahman. Kwa hivyo ilahuna Allah wa Rabbuna Ar-Rahman. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akatwambia kwenye Suratul Anbiya aya ya 112, qala rabbi ihkum bilhaqqi wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun. Mwenyezi Mungu asema wa rabbuna arrahman. Kwa hivyo hapa dalili kutuonesha kwamba Mola mlezi wetu Arrahman, Rabbuna Arrahman. Na kwenye aya Suratu Taha aya 96 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bihi wa inna rabbakumur rahman. Kwa hivyo Rabbuna ismuhu Arrahman, Rabbuna jina lake ni Arrahman. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili jina la Arrahman, Arrahman ndiyo kila kitu. Arrahman ndiyo huwa alladhi yu'adhib, huwa alladhi yaghfir, huwa alladhi yuhasibuna yawm alqiyama, huwa alladhi yakhluq, huwa alladhi nuti'uhu. Kwa hivyo kwa jina la Arrahman ndiyo haya yote Mwenyezi Mungu anayafanya kwa jina la Rahman, na anaumba kwa jina lake la Arrahman, yani na tunamtii, tunatui kwa jina la Arrahman, na anaadhibu kesho siku ya Kiyama kwa jina lake la Arrahman, na anasamehe kwa jina lake la Arrahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratu Maryam aya ya 85, yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan. Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama ametumia jina lake la Arrahman. Na kwenye Suratu Yasin Aya 52 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-Rahman. Kwa hivyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu jina alilolitumia ni Ar-Rahman. Kwenye Suratu Maryam aya 24 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya yake, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani. Kwa hivyo Arrahman yuadhib. Na kwenye sura nyingine ambayo Suratu Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaibi fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Kwa hivyo Arrahman ndiye anayesamehe madhambi. Na ndiyo kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa ibadur rahman, yani huyo Arrahman ndiye tunayemtii. Kwa hivyo Arrahmani ndiyo kila kitu. Wa ibadur rahman, na maana ibadi ni yule ambaye kwamba anatui. Arrahman ni yule ambaye kwamba anayetuiwa, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibad, kilima cha ibadi ni yule mwenye kutui, na ibadi imetokana na abada na abdun. Hii yote ni yule mwenye kutui, ambaye Rabbu ndio mwenye kutuiwa na ibad ama abdun ndio mwenye kutui. Na Rabbu, tuko na Rabbul Bashar, tuko na Rabbuna Rahman ambaye tunamtui katika mambo ya dini na mambo ya akhira. Lakini tuko na Rabbul Bashar ambaye ni mwanadamu, ambaye tunasema Rabbu Sharika, Rabbul Bait. Tukitumia Rabbu Sharika, yani ni mwenye kampuni, tunamuita Rabbu Sharika. Kwa hivyo mwenye kampuni yuko na sheria zake ameziweka kwenye ile kampuni, na wewe mfanyaji kazi unapozitui zile sheria, kwa hivyo wewe umekuwa ni abdun, na yule mwenye alotunga sheria ambaye ni mwenye kampuni, yeye ni Rabbu. Kwa hivyo wewe ni abdun, lakini unamtii katika mambo ambayo ni maslahi ya dunia. Na tuko na Mwenyezi Mungu ambaye ni Rabbu pia, lakini ni yule ambaye kwamba alojipa jina lake Ar-Rahman, na huyu Rabbu ambaye kwamba jina lake ni Ar-Rahman, huyu tunamtii katika mambo ya akhira. Kwa hivyo tumeona kwamba Allah ni ismu, ni jina la ilahuna, la Mola wetu. Innama ilahukum Allah. Na Ar-Rahman tumekuja kujua kwamba Rabbuna jina lake ni Ar-Rahman, na Ar-Rahman ni mwenye kufanya mambo yote haya ambayo kwamba tuliwataja. Yeye ndiye mwenye kuumba, yeye ndiye atakayetuhesabu siku ya Kiyama, yeye ndiye mwenye kusamehe madhambi, yeye ndiye mwenye kuadhibu, yeye ndiye tunafaa kumtii. Sasa pengine mtu atasema kwa hivyo Allah ni mwingine na Rahmani ni mwingine. La, abada. Ni kama useme fulani jina lake aitwa Ali, lakini ni tabibu. Hivyo ndo mfano. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilahuna ismuhu Allah wa rabbuna Arrahman. Rahman kwa jina lake la Rahman ndo anafanya haya yote. Tukiingia kwenye kilma cha Arrahim, Arrahim ni yule mwingi wa kurehemu, yani ndiye asli wa rehma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul An'am aya 12, qul liman ma fi samawati wal ardi qul lillahi kataba ala nafsihi rahma. Yani huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiandikia na kujilazimisha mwenyewe rahma. Na ndio kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wa idha jaaka alladhina la yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'a bijahalati thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Kwa hivyo na aya hii nyingine pia inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amejilazimisha yeye mwenyewe kwamba ni mwenye rehma. Kwa hivyo akajipa sifa ya Rahim.
Kwa hivyo Rahimu ni asli, mwenye kurehemu. Kwa hivyo tumekuta kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilahuna ismuhu Allah wa rabbuna huwa Arrahman, na kisha Arrahimu ni sifa yake wala siyo jina. Arrahim hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomwambia Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yani anamwambia soma, ukianza kisomo uanze na bismillahir rahmanir rahim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongeza bismillahi kwa sababu Allah ni jina lake, ili kusitatizike, kwa sababu Ar-Rahman ni Rabbu, na Rabbu tuko na Rabbul Bashar na tuko na Rabbu ambaye kwamba ni mwenyewe mkubwa tunayemtii katika mambo ya akhira. Kwa hivyo ili kusitanganyike, Mwenyezi Mungu ndo akatia jina lake Allah. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yani amaanisha tukianza visomo vyetu tuanze na bismillahir rahmanir rahim. Na bismillahir rahmanir rahim ni aya yoyote unapoanza kusoma uanze na bismillahir rahmanir rahim, iwe ni mwanzo wa aya, iwe ni katikati ya aya, hata uwe ndani ya swala, popote unapoanza kusoma kisomo aya yoyote uanze na bismillahir rahman. Hata iwe ni suratu Baraa ambayo kwamba haikuanzwa na bismillahi, anza na bismillahi. Ni uzuri uanze na bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu kuondolewa kwa bismillahir rahmanir rahim wanavyuoni wamekhtalifiana. Wengine wasema imekamilisha, ilikuwa inakamilisha sura iliyo kabla yake. Wengine wanasema ni kwa sababu aya imetajwa mambo mingi ya vita. Kwa hivyo ni ijtihadi bashari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu amesema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ni aya yoyote ikiwa waanza kusoma aya, iwe ni katikati ya sura, iwe ni mwanzo wa sura, iwe imekaribia na mwisho wa sura, basi wewe ni uanze, uzuri ni uanze na bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu itakuhifadhi na mambo mingi, wasiwasi wa shetani na mambo mengineyo mingi. Kwa hivyo tumejua dalala ya bismillahir rahmanir rahim. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu. Allahu ni jina lake na Arrahmani ni jina lake, lakini Arrahmani dalala yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Arrahman ndiyo anaabudiwa, ndiyo yani kuabudiwa, yani maana yake kutuiwa katika maamrisho, na ndiye anayeumba na ndiye atakayetuhesabu kesho yaumul qiyama. Kwa hivyo hapa ndio mwisho wa kalima cha bismi ama aya ya bismillahir rahmanir rahim. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.